Karibu Tuzo Online.
Mnyama amepishana na milioni 10 za mama, ndio sentensi naisikia mtaani huko. Simba amepishana milioni 10 za mama.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Bwana wa viumbe sote. Lakini nishukuru familia zangu zote. Kupishana na milioni 10 za mama tulipokuwepo sio sehemu ndogo, sio sehemu ndogo kabisa, lakini tutazipata zaidi ya hizo zinakuja kwenye Super League, miela kede kede kuliko huku tulipotoka.
Mama ataweka hela kwenye Super League pia
Alafu zile kwanza sisi kwa mama sio hela tu, sio hela tu. Sisi tunahitaji kumpa heshima, kitu kikubwa sana Tanzania tukipe. Ye mama anaweka hela kwa sababu anaona kwamba timu zinatangaza Tanzania, lakini sisi tutatangaza kwa kiwango kikubwa sana. Tunakwenda kwenye Super League. Umeelewa? Hii timu kuchaguliwa huku peke yake ni kitu kizuri sana ambayo timu nyingine zote umeona. Ndio maana waziri akaandika barua sijui nini na nini, lakini
ya kuombea Yanga, si ile barua ya mwana FA Juma Hamisi kumwombea Yanga, si ndio?
yes. Lakini ukiangalia vigezo hawana. Vigezo hawana.
Hawana. Si wanakwenda nusu finali leo wala msema.
Nusu fainali kombe lipi? Kombe lipi?
Shirikisho Afrika.
Luzairo walioshindwa. Kitomvyala anacheza kombe la watu walioshindwa.
Ili si mlichoma moto South Africa ili sio kombe hili kweli?
Hivyo vitu vilivyopita na nini, ina maana ukisema unaenda kule huku kwingine hawapataki. Labda nikwambie tu, wasijizime data.
Niambie.
Wasijizime data.
Sawa.
Tulipokuwa sisi ndio sehemu sahihi ya kucheza. Sie kule tuliingia mara moja kwa bahati mbaya, lakini tulipomaliza.
Okay.
Umeelewa? Siku zote mimi nasema na mkae mnielewe na hii iwafikie. Ngedere sio kwamba hataki chai, akifikiria tu ugumu wake kuipata, sufuria wapi, moto wapi, umeona, sukari wapi, ndo maana anaenda kula mahindi ya watu. Na ukimuona anakula mahindi pale shambani, basi ukimfuata lazima akukonyeze, akutishe. Ukikimbia anaona huyu anashoboka, haya yalijiotea. Kwa hiyo yule sio kwamba huku hapataki, nguvu ile kama ngedere ile anayotaka chai, lakini akifikiria sufuria au akija akifukusufuria sukari anaona kuna ugumu, kwa hiyo anaenda huko kwenye mahindi ya watu kuiba.
Kumbe hivyo eh?
Wasijizime data, wasijizime data. Usifanye mchezo uwanja wa Muhammad wa tano, mabibi na mabwana, makocha na viongozi wanalia kisa Simba. Usifanye masiala, hatua kubwa sana. Yaani wanalia, tunaona kabisa hawana amani, hawana amani. Inayokuwa inamfanya hawana amani nani? Simba.
Sasa
Umeona? Wao wanakaa, we unawaona kabisa. Alafu tukisema tu kwamba akili zao hawa kama mbutuka. Umeona? Akili zao kama mbutuka. Hawa wenzetu Vitomvyala.
Pasua kifua.
Yes, unakaa hawachelewi wa kusema we tumemtoa Mwarabu. Mwarabu mchezo kumfunga nani? Club Africain.
Monastir.
Anacheza Club Africain. Sijui Monasti. Monasti kaenda kapigwa 2-0 pale. Lakini bado anakwambia nimemfunga Mwarabu. Lakini Club Africain ilikuwa habari ya mjini. Kamshindwa Mwarabu wa Magoroto. Mwarabu mweusi wa Magoroto kamshindwa. Al Hilali. Kamshindwa. Na mwepesi kabisa. Ameshindwa hata kucheza robo finali. Lakini ukimwangalia Simba leo unaona kwenye zile poti zilizopangwa alikuwa kwenye nafasi ya tatu, sio? Ya tatu. Yule wa pili tumemshusha yeye. Unadhania mwakani ikipangwa Simba atakuwa kwenye poti namba 3, atakuwa kwenye poti namba 2. Alafu hawa wengine wa huku wanakuwa madunduka kama hawa wenzetu. Yaani ni timu ambazo zinaenda kujaribu. Ndio maana wanakuja kwenye luza.
MZARAMO, ngoja. MZARAMO, kuna kitu ambacho nataka tusaidie katika safu Mantuzo atakuuliza swali. Mara ya tatu mara mnacheza robo finali. Si ndio? Mcheza klabu bingwa na shirikisho. Mlikufa na TP Mazembe, mlikufa na Kaizer, mkafa na Orlando na sasa mmekufa na Wydad. Mara nne hizi sasa. Wapo wanaoamini kwamba itoshe sasa kuanza kufurahia kuja kupokea wachezaji wanaoishia robo finali. Itoshe, itoshe hapo. Ni wakati wa Simba ambao kwa ukubwa wake sasa ianze kwa hukumu kwa kuishia robo finali. Wewe kwako unafikiri kauli hii unaiona ni sawa mwanze sasa kuidai Simba kikubwa zaidi kuliko hichi?
Sio mimi, viongozi wanajua, lakini wachezaji pia ukiwauliza wenyewe kwa wenyewe watakwambia. Tulipokwenda hapa sasa tuna nguvu, tunatakiwa tuiongeze kwa baadhi ya wachezaji ili sasa tutoke hapa kwenye hatua ya robo fainali twende kwingine. Simba hii imebadilika, na timu kubadilika ni kawaida. Ni kawaida.
Al Ahly amebadilika, alianza kuwa ana struggle, lakini Al Ahly sasa hivi umeona jana kamuondoa Raja Morocco pale, kaondoka, kamuondoa Raja.
Pale pale.
Raja alikuja kwenye kipindi kile cha sisi tuna struggle, lakini sisi nayo tukabadilika kama alivyobadilika Al Ahly. Ndio maana ukaona, kwa sababu hata umeona Oloya alitupiga, tumekosa magoli, tuna struggle, lakini tulivyokuja huku tukajifunza, tukampiga Viper, tukampiga na huyu, tukasogea. Hata tulivyocheza naye yule pia pamoja, tulikuwa first 11 yetu haiko sawa, lakini kwao alipata 3-1, yani alitufunga 3-1. Ina maana ilikuwa mechi ya kukamilisha. Kama ingekuwa kuna kitu ungeona matokeo mengine. Umeona? Kwa hiyo tunapokwenda ni kubadilika. Kile tulichokifanya, tunacheza na Wydad. Umeona? Wydad alafu kwake anakwenda ana struggle yeye kufunga. Mwisho wa siku ana panic, ana struggle, afungi. Dakika 90 ukiziangalia za kwa Mkapa, alafu ukaziangalia dakika 90 zilizochezwa Mohamed wa tano ndani ya mashabiki 45,000 wamejaa. Simba hata mashabiki 15 hakuna. Wameupamba uwanja, wamekaa na mibendera yao na nini, lakini Simba ukiangalia ule wekundu, wachezaji hawana pressure, walikuwa wanacheza kama wako kwa Mkapa. Usifanye mchezo masiala, usifanye masiala. Wamefanya kitu kikubwa sana, wale hawatatusahau kwenye nani yao ya soka, kwa sababu walijua hawa wakija saba. Na uzuri wake sie kila tunayoanza kucheza naye kuna kuwa na maneno. Watu walikaa yule wakasema, Rivers alimpiga 2-1, akaenda kule akachezea 6. Sijui akamsema na nani alimpiga ngapi, akaenda kule akachezea 7. Sasa wakaja wakaisema na Simba pia. Anakwenda kule ataenda kuchezea za kutosha. Lakini machozi, jasho na damu. Wa Morocco walikuwa wanaomba mpira uishe muda wote, kwa sababu dakika walizopewa wanaziona hazitoshi, ziongezwe tu, ziongezwe tu. Huu ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo tunapokwenda tunabadilika. Tunabadilika katika kipindi chote cha timu yetu tulionayo. Sisi tulisema hii Simba ndo nzuri kuliko Simba zote. Nzuri kuliko Simba. Tulicheza, wewe umeniambia tulicheza na TP Mazembe tulitolewa 4 hapa 1-1.
4-1 ugenini. 1 nyumbani 1-1.
Sasa kikosi kile sawa na hichi
Kaizer Chiefs alipiga 4 mkaja kumpiga mtu 3 hapo.
3.
Sio kama ile ndio ilikuwa tamu ile.
Hapana, hapana bado. Kwa sababu ile ndo ile ile. Imeboreshewa kidogo tu. Ile ilocheza na TP ni ile ikaboreshwa kidogo. Umeona? Kwa hiyo ina maana hii ya sasa hivi unayoiona, ukija kwenye kupiga pasi, lakini ukija kwenye kujituma kwa wachezaji, unaona performance iko juu, lakini wana uwezo wa kufanya kitu. Beki bora unaziona. Tulienda kucheza na Kaizer, uliona juu watu hawaruki, hawaruki. Sasa hivi Waarabu kila wakipiga mipira ya juu, unamuona Inonga pale anakwenda, lakini unamuona Shomari Kapombe anakwenda, hadi Mohamed Hussein mdogo lakini anakwenda. Walikuwa wanacheza na wachezaji wapo wenye quality kubwa na wanalipwa hela nyingi sana, lakini hawakuweza kufua dafu. Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba hii imebadilika. Tuna zawadi tuliyopata ya kufanya vizuri kwenye mashindano kwa kipindi kirefu, ndio maana tunaenda kwenye Super League.